Hello guys, katika video hii tutajifunza Introduction to Microsoft Word Part 5, kipengele cha Mailing Tab. Unapotazama video hii, please kumbuka kusubscribe channel yetu ya Kazimoto Technologies. Okay, tutaanzia hapa. Video za nyuma tulijifunza Home tab, tulijifunza Insert tab, tulijifunza Page Layout tab, References tab. Na leo kwa pamoja tutajifunza Mailing tab. Sasa katika Microsoft Word Mailing tab ina panel tano ama ina groups tano. Ya kwanza inaitwa Create, halafu kuna Start Mail Merge, Write and Insert Field, kuna panel inaitwa Preview Results na nyingine inaitwa Finish Panel. Katika Create panel kuna command mbili, ya kwanza inaitwa Envelope na ya pili inaitwa Labels. Kwenye Start Mail Merge kuna Start Mail Merge command, kuna Select Recipient command na kuna Edit Recipient List command. Katika Write and Insert Field kuna Highlight Merge Field command, kuna Address Book command, kuna Greeting Line command, halafu kuna Insert Merge Field. Lakini pia kuna Rules, kuna Merge Field, halafu kuna Update Labels. Kwenye Preview Results kuna Preview Result command, kuna Find Recipient, halafu kuna Auto Check for Errors. Lakini pia kuna Automatic Navigation of Addresses Address command. Pia kuna finish, kwenye finish panel kuna finish and merge command. Okay. Mailing tab kwenye Microsoft Word ndio tab pekee ambayo inatumika katika kuedit barua. Inaweza kuwa ni barua kirafiki au ikawa barua ya kikazi yenye muundo huu au barua ya kikazi yenye muundo wa taasisi fulani. Unajua kila taasisi zina miundo yao ya kuandika barua zao katika utaratibu wao kutokana na sera zao za ofisi yao. Okay. Sasa unaweza kuwa una barua katika taasisi yako ambayo unataka uitume kwa wateja wako. Kwa mfano tunaona hapa hii kampuni ambayo iko Dodoma hapa, huyu mtu anataka kutuma taarifa ya kuwepo kwa bidhaa zake mpya katika kampuni hii hapa. Sasa chukulia kwa mfano kuna kampuni 50, ana wateja 50, anataka kuwatumia barua hii hii. Ama ni wateja 100 anataka kutumia barua hii hii. Kwa atapata kazi kubwa sana ya kuwa anafuta hapa na kuandika tena, anafuta hapa na kuandika anwani nyingine manual. Kwa hiyo Microsoft Word kwa kutumia hii tab ya Mailing tab ndio pekee itakayokuwa inakuwezesha wewe kuweza kuandika hapa automatic kwa kutumia single click yako. Anwani hapa inajitokeza. Na sio tu hapa peke yake, pia hata kwenye bahasha unakuta lazima uandae bahasha. Kama una barua 100 ziwe bahasha 100. Kwa itabidi umwajiri mtu kwa ajili ya kuandika majina ya anwani za wateja wako kwenye kila bahasha. Lakini ukitumia Mailing tab katika Microsoft Word inakuwezesha kuweka automatic anwani kwenye bahasha na kuprint moja kwa moja badala ya kuandika kwa mkono. Sasa inafanyaje kazi? Hapa tutaenda moja kwa moja na utaona jinsi ya kufanya hivyo. Utaratibu wa barua kwa mfano kama hii ambayo nimeiweka hapa, tunavyoona hapa kuna anwani ya mwandishi, lakini hapa kuna tarehe, hapa kuna anwani ya mwandikiwa, hapa kuna mwanzo wa barua, hapa kuna kichwa cha barua, hapa kuna salamu ya barua, hapa kuna kiini cha barua, hapa kuna mwisho wa barua, hapa kuna jina pamoja na signature. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida wa kuandika barua nyingi nyingi za kikazi. Okay, kwa kitu cha kwanza kabisa tunaanza kufanya nini? Kitu cha kwanza tunaanza kuweka anwani. Tunaiambia Microsoft Word ina create database kwa ajili ya kutunza anwani za wateja wetu. Kwa tunafanyaje? Tunaanza hapa kwenye start mail merge. Kwa kuna command inaitwa select recipient ambapo nikiklik kwenye kimshale hapa nitapata option ama chaguo linaitwa type new list, au niweze kutumia existing list, au niweze kutumia Outlook contact. Sasa hii itakuwezesha kutumia Microsoft Outlook contact ambayo hatuna, lakini pia itaweza kukwambia uweze kutumia list ambayo ipo ambayo bado hatujaiandaa. Kwa hiyo hii itatuwezesha sisi kuweza kuandika listi mpya ya anwani mpya za watu ambao tunataka sisi tuwatumie. Kwa mimi nitachagua hapa. Nikichagua hapa nitapata hii dialog box ambayo ni new address list. Hapa inaniwezesha mimi niweze kuandika. Okay? Kwa hiyo hapa nitaikuza kidogo hivi na hapa nitaweza kuikuza, nitaanza kuikuza kidogo like this. Okay, this. Okay.
So hapa naweza nikaikuza hivi kidogo nikaweza kuandika. Kwa tunajua anwani mara nyingi zinaanza na title au cheo cha mtu unayemtumia barua yako. Kwa mfano tuseme ni mkurugenzi, naweza kuchukua hapa mkurugenzi idara ya masoko, mkurugenzi maybe idara ya masoko. Hapo utaacha, utakuja jina la kampuni. Jina la kampuni ni Binyoga Printing and Publishing. Utaandika hapo ni Binyoga Printing and Publishing. Okay, and then utakuja address yake ambayo ndio hii hapo, address 9875 9875 and then 4, then okay, address 2 here city Kigoma kwa mfano, Kigoma, okay, and then kuna hapa country unaweza kusema Tanzania, maybe Tanzania, and then unakuwa umemaliza kuweka address ya mtu mmoja. Unaweza kuwa na wateja wengi. Kwa mfano hapa unaweza kuwa na mteja mwingine ni mkuu wa chuo, okay, maybe hapa maybe ni FDC Ikwiriri kwa mfano, and then address yao maybe ni 50 stroke, and here maybe ni Ikwiriri, maybe Rufiji, maybe Pwani, and then country yake ikawa ni the same Tanzania. Okay, unaweza kuweka another new entry, maybe ikawa ni maybe katibu wa chama, maybe ni chama cha wakulima, maybe address yao, this is their address, maybe it is found in Dar es Salaam, maybe the same, it is Tanzania. Okay, unaweza kuwa na address nyingine, maybe ni Mr. this is atakuwa na jina lake sasa, Mr. maybe Musa Lawrence, no company, maybe address yake, that is his address, maybe from Mwanza, the same Tanzania. Unaweza kuwa na entry nyingine, click another entry, maybe mwenyekiti au chief executive officer, maybe mwenyekiti, and then okay, here company name maybe Teao Tanzania, maybe Teao Tanzania, maybe this is their address, and then this maybe is from Arusha kwa mfano, Arusha, the same Tanzania. So unaweza kuweka address book, unaweza kuweka address list kubwa kutokana na idadi ya wateja wako. Mimi nimefanya mfano kwa ajili ya kujifunza. Hii inaweza kutumika, hii button inatumika kwa ajili ya kutafuta address ambayo ya mtu unayemtafuta. Hii inatumika ku delete entry. For example, this one nataka ku delete, just click here, inaweza ku delete. Okay, so hapa nitasema okay, na nikisema okay basi ananiambia niweze kusave hiyo list. Kwa nachagua sehemu nataka kusave, maybe kwenye documents, na kuja hapa maybe nisema list 1, maybe list 1, therefore nakuwa nimeweza kusave. Kwa baada ya kusave utaona command nyingi zilizokuwa inactive zimeweza kuwa active.
So baada ya kuwa nimeweka hiyo, then tutajifunza hapa na kama nataka kuedit kwenye start mail merge hapa tuli click, tulichagua mara kwanza hii hapa. Hii edit ilikuwa iko inactive, sasa hivi imeweza kuwa active, ambapo nikiclick hapa naweza nikaja hapa na kuchagua address ambayo nataka niweke marekebisho, nifanye marekebisho. Kwa mfano labda hii hapa, labda nataka nifanye marekebisho, so na click hapa, nakuja hapa nachagua hapa, inaniletea edit. Kwa nikisema edit, naweza nikaja hapa sehemu yoyote na kaweza nikafanya marekebisho. Okay. So then nakuja kutengeneza kuweza kutengeneza bahasha yangu. Nawezaje kutengeneza bahasha yangu? Start. Okay, hapa kwenye create panel hapa ninapata envelope pamoja na labels. So nachagua sehemu ya bahasha yangu hapo. Nikichagua sehemu ya bahasha yangu, therefore nitapata hii list unavyoiona hapa. Nitapata hii list unavyoiona hapa. Kwa hiyo hii ina sehemu ya kwanza inaitwa delivery address. Maana yake ni kwamba ni anwani ya kule ambapo barua inakwenda, tunasema anwani ya mwandikiwa. Na hapa kuna return address, maana yake huyu atamjibu huyu. Hii inapaswa kuwa anwani ya mwandishi. Hii ni anwani ya mwandishi. And therefore nikishaweza kuandika hapa, nitakuja na hapa nitaandika. Baada ya hapo, therefore ninaweza nikaprint barua yangu au nika print bahasha yangu au nikaongeza kipengele cha bahasha kwenye document yangu. Kipengele cha bahasha kwenye document yangu. Ama nikaja hapa nikaweza kufanya option tofauti tofauti. Sasa tuanze jinsi ya kuziweka hizi anwani. Okay. Kwa nitakuja hapa nitachukua this one, nitacopy zote mbili, right click and then copy, and then nitakuja hapa and nitakuja hapa nitaitoa hii, alafu nita paste. Nikipaste anwani zote zitakuja. Kwa nitaitafuta ile anwani ya mwandikiwa na nitaitoa. Okay. Mfano hii hapa, hii ni anwani ya mwandikiwa, anwani ya mwandikiwa, then nita right click then na cut, alafu nakuja hapa and then naiweka hiyo na control V, naweza kupaste hapo. Okay. Kwa hiyo hapa nitakuwa nina anwani, hapa nitakuwa na anwani ya delivery address, hapa na anwani ya zakatoa hiyo hapo pia. Delivery address. Okay, vice versa. Okay, this one control X and yeah, control V. Alafu hii ndo nitoe hii. Okay, control X naweza kuondoka and then niweke hapa control V, sorry. So anwani ya kule inapokwenda ndo hii hapa, ndo hii hapa, na anwani ya mwandishi ambayo ndo hii hapa ndo inapaswa kuja kukaa hapa. You see Balichako Balibona, this one Dodoma Tanzania, this one. Okay. Baada ya kuweza kufanya hivyo, and then nakuja hapa kwenye option. Nikija hapa kwenye option napata hii hapa, nachagua ukubwa wa barua yetu sisi, ukubwa wa barua yetu sisi. Kwa utaona kwamba unakuja hapa kuna barua nyingi sana, unaweza ukachagua yoyote, lakini sisi tutachagua barua ambayo sisi tunayo. Sasa barua tulizo nazo sisi ambazo ni za kaki, hizi ndogo, barua ndogo za kaki zina width ama upana wa 8.11 inch na height ya 4.6 inch. Kwa utaiacha hivi hivi. Kama ukikuta hizi hazipo, basi unaweza ukafuta na ukaweza kuandika, utasema okay. Hapa na font styles naweza nikabadilisha, na hapa na font styles naweza nikabadilisha, lakini nitaacha hivyo hivyo. So hapa nitasema okay. Okay. Sasa kuna panel hii hapa, kuna command hii hapa ambayo ni sawa sawa na hii hapa. Kwa hiyo inahusu labels, ni labels hizi ya maandishi ndio tunaita labels, address. Hii kule ambapo barua yako inakwenda, kule ambapo barua yako inakwenda. Okay. So baada ya kuweka setting hapa pako sawa, okay, pako sawa. Baada ya kuweka setting zako vizuri, therefore unaweza ukaprint bahasha yako kama unataka kuprint, au ukaiweka kwenye hii bahasha ukaiweka kwenye hii document. Kwa nikiclick hapa utaona ananiambia kama nataka kusave hii address kama default address kwenye barua zote. So nitasema yes.
Nikisema yes, utaona imenifungulia bahasha yangu. Na hii ni bahasha yangu na hii hapa ni ile barua yangu na ile anwani ambapo ndio hii hapa lazima itokee hapa kwenye bahasha. Kwa hiyo hapa naweza nikafanya editing kidogo kama hivi. Okay, na hapa nikashusha chini kidogo. Okay. And then naweza nikaweka hapa logo kama ni taasisi ambayo ina logo. Kwa mfano kuweka logo kwenye bahasha, sema insert, alafu nikaja hapa maybe nikachagua hii logo, ni mfano tu, and then nikachagua kuweka hii logo kwa mfano. So nitakuja hapa kwenye text wrapping, alafu square ili niweze kudrag na kudrop hii logo yangu. Kitu kingine nitakachokiweka ni sehemu ya kuweka stamp. Sehemu ya kuweka stamp. Okay, here and then labda nichague stamp niwe naiweka hapa. Kwa stamp yangu nitakuwa naweza kuiweka hapa. Na kwa ndani naweza nikaja humu ndani nika right click alafu nika add text na nikaandika neno stamp. Stamp kwenye bahasha yangu hapa ndio nitakuwa nabandika stamp yangu. Pia kwenye bahasha yangu naweza nikaweka border, nikaja hapa, nikaja hapa, alafu nikaja hapa, then nikaja hapa nikachagua ina mistari maybe this. Kwa kufanya hivi nakuwa nimepata bahasha yangu, naweza kuedit bahasha yangu, na hapa naweza nikaprint bahasha yangu. Kwa hiyo naweza nikaja kwenye print preview, nikaja hapa print preview na nikaiona jinsi ambavyo bahasha yangu itakavyokuwa. Okay, close preview. Hii ndiyo barua yangu. Sasa kama nataka kubadilisha address, nataka kubadilisha address. Hii ni anwani ya kwanza, nataka kuweka anwani ya pili, therefore kama unavyoona anwani ya kwanza, naweza nika zoom kidogo hapa, this one, ili tuweze kuona anwani hii na anwani hii. Okay. So nitakuja hapa kwenye mailings tab, and then nitakuja hapa kwenye address book, au nitakuja hapa inasema namba 1. So nikikliki hapa namba 2, this is number 3 and this is number 4, this is number 5 na hii ndio ya mwisho. So tuko hapa kwenye number 1. Okay, so kama nataka kubadilisha hapa, then nitakuja kwenye address book. Nikishakuja kwenye address book na click hapa, nikisha click hapa, hii anwani utaona inabadilika. Ikisha anwani inabadilika, hii naweza nikachagua hapa maybe nika include na Tanzania hapa chini. So nikiweka hapa utaona naweka na neno Tanzania. Okay, so if nikiklik okay, utaona inakuja kuonekana hapa. So unachokifanya, hii ya kwanza naifuta hii, naifuta hii ya kwanza, toa, and then nakuja hapa kwenye preview results. Nikiklik preview results, unaweza kuona hapa imebadilika anwani yangu. The same hapa unaona kuna mkurugenzi wa masoko, this one nakuja naitoa, nikiitoa and then nakuja hapa kwenye address book, unaona iko namba 2, then naweka hivi, unaona nika edit kidogo hapa, unaona anwani hii hapa ndiyo anwani hii hapa. Nika highlight hivi hapa, nikaja hapa nika pick number 1 and therefore I have my address this one, the same one, this address. Okay, so if pia naweza nikaja hii hapa nikaitoa hii this, okay, Control Z, nikaja hapa mailings tab and then hapa nikaitoa and then nikaweka address nyingine. Kwa nitakuja hapa kwenye mailings tab and then nitakuja hapa kwenye address book na utaona iko namba 2, then nachagua namba 3, anwani ya 3. Nikichagua anwani ya 3 nasema okay, utaona automatic hii anwani ambayo imekuja hapa katibu wa chama pia imejiweka moja kwa moja hapa. Baada ya hapo mimi na print inakuwa ni rahisi. And then naweza nikaja hapa pia nikaweka anwani ya 4, nakuja kwenye address book Niko hapa, naweka hapa, naona niweka anwani nyingine. Nikiweka okay, utaona moja kwa moja inaweza kubadilika hapa. Okay, something here. Okay, Musa Lawrence Kazimoto SP Mwanza Mr. Lawrence Kazimoto the same. So unaweza ukaifuta hii moja, futa hii moja, delete, delete, delete. Okay. So come here again, address book, then this one you can include Tanzania here and then put okay. Utakuwa na hii anwani ambayo ndio anwani iko hapa, and then kama pia ukifuta hii hapo, okay, ukifuta hii hapa and ukaja kuweka ile nyingine ya tano, address ya tano, this is the last address. Unaona tu na hapa inabadilika moja kwa moja. Okay, so press Tanzania here, put okay. Unaona anwani inaweza kajiandika moja kwa moja hapa. And hapa hii anwani ndio hii anwani. Okay, so tujifunze command inaitwa find recipient. Kwa mfano unataka kubadilisha hapa, unaweza ukaandika hapa neno Musa, Musa, na neno Musa unakumbuka ni anwani ambayo tumeiandika. So nikisema hivi, unaona inabadilika hapa na hapa, inabadilika hapa na hapa. Okay, cancel. Ningeweza nikaandika tena nyingine find recipient, maybe hapa nikaandika katibu, katibu. Nikiandika katibu hapa, nikisema find, unaona inaandika moja kwa moja, inaandika hapa na inaandika hapa automatic, badala ya kuwa unaandika manual. So ukishaipata kama hivi then na print inakuwa ni rahisi kidogo. So another thing is, for example, unataka kuweka greeting line. Kwa mfano kama ingekuwa ni barua ya Kiingereza, barua ya Kiingereza, au hapo unataka kuweka neno Tanzania kwa mfano. Okay, this one, take this one here. Okay, so greeting line, for example, this one. Right? Okay, let's start this one, greeting line. Insert merge field. And for example, title, we come here, city, the country region. So you see Tanzania kuja kutokea hapa. Okay. Unaweza ukataka kutumia hii command and then ukasema maybe Musa, Musa. Okay, you find Musa here and therefore you can cancel. So here Mr. Musa and here Mr. Musa. Okay, Mwanza Tanzania. So if unataka kuweka hapa ndugu and then Musa Lawrence, unakuja hapa greeting line, kisha unakuja hapa kwenye insert merge and therefore you say first name, say Mr. Musa, ndugu Musa, and then unakuja hapa last name again Mr. Musa Lawrence Yahusu. Kwa hiyo au ndugu Musa Lawrence Yahusu. So unajikuta unaandika barua yako vizuri na bila kutumia tabu yoyote. Okay. Sasa tujifunze hii command highlight merge, highlight merge field. So nikikliki utaona hizi hapa mbili zinaweza kuwa highlighted. Unaweza kujua ni zipi ambazo zimewekwa automatic. Hizi ambazo hazijawekewa highlight hizo maana yake ni kwamba hazijawekwa automatic. Nikiklik tena hapa utaona inaondoka. Okay. Another thing kujifunza ni issue ya ku print. So my envelope comes here, therefore here you just print and therefore barua yako inaweza ikawa printed. Okay. Okay, there is issue of finish. Kuna edit individual document, kuna print document, kuna send email message. So hizi ni commands ambazo unaweza kuzitumia kama unataka kuedit barua yako this one, au unataka kuprint document nzima, you can come here and print kama uko connected to print. Important, kama ukiwa niko hapa inakwambia verify that an envelope is loaded before printing. Kwa hiyo kitu cha kwanza unaweka bahasha yako kwenye tray, halafu ukishaka kwenye tray ya printer and therefore una print. Okay. Print.
Okay, so in start mailing merge kuna vitu vya kufanya kidogo hapo. Nataka ku merge barua yako, nataka ku merge email kama ulikuwa unaandika email, ku merge envelope ambayo tumekuwa tukifanya merging envelope. Nataka kufanya labels ama directory au normal Word document ambayo ndio hii ama step by step mail merge wizard ambayo inakuja a list of these commands. Okay, so kwa kufanya hivi sasa unakuwa umeweza kuedit barua yako katika bahasha, lakini pia na barua yako unaweza kuwa umeiandika in that katika njia hiyo. So huu ni mwisho wa video hii. Tujaribu kutafuta video nyingine ambazo zitakuwa zinaweza kutuelezea review pamoja na view ili kaweze kujifunza zaidi. Kumbuka kusubscribe channel yetu Kazimoto Technologies.